Toto changanya changanya kama mtoto toto toto.
Utaniambia ni kwa nini umeinuka.
It's King's music. Hello.
It's King's music.
Yes, I napenda ngoma zao.
Hello. Okay.
Okay, napenda ngoma za wasanii wengi, lakini kila mtu huko nje ana favorite. Come on.
Okay, so
Mbali na kuwa na kibao chao cha rumba, lakini hii ni moja kati ya ngoma ambazo ilikuwa ni yes.
zinakuinua.
Ngoma yao toka ngoma sijui labda waje kuboronga huko mbele, lakini toka Mwambie Sina ikaja hii Toto, imekuja rumba, they are doing great. Alafu akikutanaga kama wote, nafikiri ngoma zao zinafanyaga vizuri sana kuliko hata akitoa mmoja mmoja. Ikogo hivyo. Bado tuna mzuko wa kutosha humu ndani kwa sababu tuko na Serengeti Lite, a light with the bites.
Pamoja na Vodacom Tanzania wanakuambia data datani ndo mpango mzima.
Yeah, yo, yeah, yo.
Tuko na Pizzo Nation Design. Mambo vipi?
Unajua ukisema Pizzo Nation, unajua nation ni kama yani tayari anasepa na kijiji.
Pizzo Nation Design.
Yeah.
Kwa nini Pizzo Nation Design? Kwa nini tu usije kuja na jina lingine labda Pizzo Design?
Just Pizzo designer, you know.
Pizzo Nation Designer kutokana na kwamba kwanza muonekano wangu jinsi ulivyo unavyoona hapo.
Hebu uinuke kwanza tukuangalie.
Hey, please, please do.
Vitu fulani
Ehe.
Oh my God, word.
si unajua suti pensi nini?
Lord have mercy.
Vina utofauti kidogo, si unajua eh? Kwa hiyo naamini kwamba nachokifanya ni kwamba kina utofauti kwanza. PND mwenyewe.
Yeah, hata hii mimi hata sijui niitaje, sijui nikashushuliwa. Inaitwaje hii ya juu?
Hebu kaa tuendelee alafu
Hii vitu fulani unapata kutoka PND. PND ndo habari ya mjini.
Tuende kwenye Nitoke Vipi ama?
exactly, tuko tayari kwenye Nitoke Vipi na nahisi tuendelee.
Yes.
Ehe. Sasa wakati tunazungumza kuhusiana na fashionable suits, wakati tunapiga piga story, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na vitambaa vyenye maua ya design hii.
Trend ama vitambaa.
Wakati tunapita pita katika mitandao kusoma kuhusiana na mambo ya fashion na nini, tukakutana na suti za vitambaa vyenye kama maua, vinaitwaje?
Yeah.
Nyie mnaviitaje hivi?
Yaani hivi kiufupi ni kwamba havina jina kamili.
Okay.
Yeah. Ila kutokana na kwamba wewe mwenyewe designer ukiwa unajua kutafuta kitu kizuri, unajua kabisa kwamba kwa wakati huu na kwa kipindi hiki fashion hii ndio yenyewe.
Okay, wakati tunasoma hizi zinaitwa fashionable suits.
Yeah.
Suti ambazo zinaenda kwa trendy suits ambazo
Yeah.
Kwa wakati fulani,
zinaenda kwa wakati fulani.
Ndio.
yes.
Kwamba baada ya mwaka ukipita, Pizzo ukivaa hii tutakushangaa, tutasema kwa nini Pizzo anavaa ile print labda ya mwaka jana.
Yeah, ndio. Ndio.
Fashionable suits ama trendy suits hizi hapa ambazo umezivaa wewe.
Ndio.
Kuna msemo pia unasema every man should have at least a pair of suits.
One pair, yes.
Kwa nini unadhani iwe hivyo? Kwamba mwanaume lazima awe na at least pair moja ya suti.
Inategemea na mtu mwenyewe kwa sababu kama mimi napenda kuwa smart. Yaani ukiachana kwamba kabla ya kuwa designer napenda kuvaa. Kwa hiyo swala la kuvaa ni mwenyewe mtu ana interest na hivyo vitu. Unajua kama wanaume tuna kitu kimoja, tunavaa sana nguo za chini za juu ndio unakuta anabadilisha mtu. Si unajua eh? Kwa hiyo yani swala kama hilo ujue ni swala ambalo yani mtu mwenyewe kwanza yeye mwenyewe anapenda hivyo vitu.
Okay. Okay.
Yeah, ni kweli.
Lakini sasa kwa nini wanasema yani katika maisha ya mwanaume, yani mwanamume lazima awe na suti? Kwa sababu gani hiyo? Yani unajua maneno huwaga yanaumba
Yeah.
Yana sababu.
Ndio.
na yana sababu. Actually I wanted to say that maneno huwaga yana sababu. Kwa nini unafikiri liliwekwa hilo neno kwamba kila mwanaume at least awe na suti pair moja ndani?
Huwezi ukawa gentleman afu vitu kama hivyo uvae. Ya, utakuwa sio kabisa. Yeah, sure. Sababu kuna sehemu maalum, yani ukienda hilo vazi unaonekana kweli ya uko poa.
So Nana ameongelea kuhusiana na trendy suit, eh? Na ameweza kusema kwamba unaweza ukavaa hivi na ukatokelezea, alafu mwakani ukija kuvaa hivi watu watakuwa wanajiuliza kwamba imekuwaje mpaka hii si tayari ishapita mwaka jana. Si, vipi wewe katika utengenezaji wako unaangalia level gani ya utengenezaji wa vitu vyako kwamba vidumu kwa muda gani, mtu asherekee vitu vyako kwa muda gani yani, kwa wewe utengenezaji wako?
Mimi yani kwanza kwa watu wanaonijua wakiniona najua kabisa kwamba kuna tofauti. Sababu unavyonikuta leo na unavyonikuta kesho ni tofauti. Kwa hiyo ina maana kila siku nabadilika kutokana na hii na fashion jinsi ilivyo.
Okay.
Yeah.
Mtu anapokuja umdesignie kitu au umdesignie suti, unatengeneza unajiwekea vipi katika mindset yako kwamba nataka nimtengenezee huyu kitu kidumu ama nataka nimtengenezee kitu ambacho baada ya muda fulani atakuwa anashindwa kuvaa tena?
Ujue utengenezaji wa suti ushonaji wake uko vile vile. Kikubwa ni material. Lazima material yawe mazuri. Unaona? Na fashion yenyewe ya hiyo nguo yenyewe ikoje. Sababu kama suti kuna suti za aina nyingi, kuna nyingine zinalinda box pembeni, kuna nyingine unakuta ina mkanda hapa. Kwa hiyo inategemea katika mazingira yenyewe anaovaa ni mazingira gani.
Okay.
Ya single button, unaona bwana.
Nice.
Ziko style nyingi. Inategemea huyu mtu unamvalisha either ni celebrity au mtu wa kawaida avae kutokana na mazingira yenyewe jinsi yalivyo. Ukijua kama huyu ni celebrity, na maana lazima utengeneze kitu ambacho kiko unique. Hata mtu akiona yule alivaa single button anamuona yuko tofauti, lakini yule kavaa suti, lakini suti yake iko tofauti. Aidha labda inaweza kawa suti huku suti fulana, unaona kuna style zipo nyingi yani.
Hapo hapo, siri tu, tunaomba utupe siri moja ya mtu akivaa suti imkae. Yaani nini afanye ili avae suti imkae? Maana unaweza ukakuta mtu kavaa suti, yani unaweza kusema like, mbona you look like umetoka katika sijui miaka 20 iliyopita, you understand?
Yeye amevaa suti.
Lakini kuna yule mtu ambaye akivaa suti inamkaa.
Mkono umepitiliza huku.
Tupe siri ili mtu kumbe natakiwa nivae suti iwe hivi na hivi na hivi.
Yaani hicho nachozungumzia kwanza ni mwenye enga ya mtu.
Vitu viwili.
Unajua lazima uwe enga kidogo. Kwamba hata ukivaa zewe, kwa mfano kama mimi hapa nilivyo, unaona kabisa da bwana, hii kitu kimekaa hii.
Okay.
Unajua eh? Sasa kuna mwingine utakuta ana height nzuri lakini kapinda. Unajua? Kwa hata ukimvalisha kutokana na muonekano wake jinsi ulivyo, suti haimkai vizuri. Kwa suti kuna aina ya mtu jinsi alivyo.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba mtu akiwa wa labda mnene sana suti haiwezi kumkaa vizuri, au hatakiwi kuvaa suti ama hapendezi katika kuvaa suti?
Ama apendeze akivaa suti.
Anatakiwa awe size ya kati, asiwe na tumbo sana, size ya kati.
Kwa hiyo watu wanene hawaruhusiwi kuvaa suti.
Kwa hiyo vazi la suti lina exclude watu wa aina fulani.
Yeah, sure. Hata ukifuatilia, hata ukiangalia ma models, unaangalia kabisa kuna model mwenye kitambi.
Oh, really? Na
Tunarudi, tusiende kwenye mambo, tunarudi katika maisha ya kawaida. Watu wanavaa suti, watu wako plus size, watu wako wa size tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Sijui kama tunatakiwa tuwaite hivyo watu kwamba wana size, I don't know. Lakini
plus size. We do know wapo.
kwa nini unasema suti ni kwa ajili ya watu fulani tu na watu fulani hawataki kuvaa suti?
Kwa suti za hizi kama single button, kwa watu wa design hizo nakwambia ndio zinafaa. Ila kwa watu wanene kuna style fulani ya suti zile za Chinese zile kama kaunda suti zile.
Okay.
Zile ndio zinawapendeza sana kwa watu ambao ni wanene.
Oh.
Yeah.
Aha.
Na wewe unatengeneza suti za aina yote.
Mimi zote kila kitu, ukitaka hata boxer.
Nini kinakutofautisha wewe Martin Kadinda labda na Kitupe na designer mwingine yoyote yule ambaye anatengeneza suti?
JM International.
Yaani mimi nikiona suti ya Martin Kadinda au nikiona suti ya JM International nijue tofauti.
Hizo alafu nikiona na suti ya Pizzo niseme kwamba hii hapa ni ya, bila hata kuambiwa yani.
Ehe, hii ya Pizzo. Kwa mfano mzuri, ukitazama suti anayotengeneza Tom Ford na designer mwingine yoyote ni tofauti. Sawa? Tom Ford amemvalisha James Bond.
Yes.
You understand? Unajua kabisa ile suti ni ya Tom Ford. Lakini leo hii ukivaa wewe suti uliotengeneza wewe na labda suti aliyotengeneza JM International, naweza ehe, nini kinakutofautisheni nyie?
Ama Clemo designer.
Tofauti zipo. Kwa mfano kama hivi unavyoona. Ulishawahi kuona kuna suti pants?
Zipo worldwide, tunaona duniani watu wanavaa
Zipo, lakini single button sio style kama hii. Okay.
Style za vipi? Yeah, ndio hii pembeni.
style ambayo ina button upande mmoja.
Mbona wa Nigeria mimi nawaonaga ziko sana.
Exactly.
Yes.
Unaona? Ukiachana na hivyo vile vile utofauti mwingine. Mishono ni ile ile, inategemea tu unatengeneza style gani. Kwa sababu ni vitu ambavyo vinaenda, vinatoka kwenye fashion, vinarudi, unaona bwana, vinakuja tena hivyo. Unaona? Cha msingi ni kwamba tengeneza kitu kizuri, kiwe classic, finish yake nzuri, na unamtengenezea yeye mwenyewe mtu unamtengenezea hiyo nguo inamfaa vipi kutokana na muonekano wake jinsi ulivyo. Kwa hiyo kama mimi kwa mfano mtu akija ofisini kwangu, nikimwangalia najua kabisa huyu nimtengenezee nguo ya design gani kutokana na jinsi alivyo.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba
Tutakuja kuongelea kuhusiana na branding na kila kitu.
True that.
Nafikiri hii mada kidogo bado tuna maswali kama mawili hivi ili tuweze kutoka na majibu yetu.
Na kitu exactly, mtu anayetazama aseme kuna kitu nimekipata.
Yes. Kuna kitu nimekipata.
Mimi bado nina maswali mengi sana. Lakini hebu kwanza tukalipe bili alafu tunarudi hapa.